Aprili 9 mwaka huu alipowasili rasmi na kuanza majukumu yake akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Paul Makonda aliainisha vipaumbele vitano katika uongozi wake ndani ya mkoa huu, lakini cha kwanza kabisa akiwa anahanikiza suala la upatikanaji wa haki na kutatua changamoto za wananchi. Na hiki ndicho anachokisisitiza wakati wa mkutano wake na wanahabari kuhusiana na kuanza kwa juma hili ambalo amelitaja kuwa juma la haki.
Wako watu wengi sana wamepoteza haki zao, aidha kutokana na elimu, aidha kutokana na kutokuwa na kipato cha kutoa rushwa kwenye baadhi ya maeneo, ama kutokuwa na watu wa kuwapigania na kuwatetea kutokana na unyonge wao. Jambo hilo si tu kwamba linaniumiza, lakini pia mamlaka ya uteuzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwalimu wa kutufundisha kuhakikisha dhuluma haiwi sehemu ya maisha ya wananchi wake. Kwa sababu hizo na kwa imani nilionayo juu ya Watanzania, hasa wakazi wa mkoa wa Arusha, nimeona ni vyema ufike wakati wa kupatiwa haki zao. Nawatangazia leo tarehe 2 ya kwamba tarehe 8 mwezi huu wa 5, tarehe 9 na tarehe 10 nitaongoza operesheni maalumu ya kurejesha haki kwa kila mwananchi wa mkoa wa Arusha. Wiki hiyo ni wiki ya haki, ya kurejeshewa haki yako.
Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Arusha nao wameeleza kile wanachokiona katika siku hizi tatu za utoaji haki katika mkoa wa Arusha.
Sasa hivi watu wengine wanapata shida sana. Sasa hivi ambaye ametoa yani wale wa chini wanapata haki yao na mwingine, sababu wengine wananyanyaswa, wengine nini. Sasa kubidi anapata yani pale mkuu wa mkoa ndio ameweka kitu la maana.
Sisi wanawake wa Arusha tunaomba atusaidie kwa hizi siku alizozitenga kutuondolea matatizo ya ardhi na mirathi.
Watu wa mkoa wa Manyara wameshindwa kunisaidia, ndio nikamkimbilia Makonda, maana mizunguko yake yote niliona anatoa haki kwa watu.
Kuelekea katika siku hizi za utoaji wa haki Arusha, mkuu wa mkoa Paul Makonda anaeleza kwamba kwa yale mashauri ambayo yanaweza kupatiwa ufumbuzi wa papo kwa papo, wananchi watapatiwa ufumbuzi, lakini kwa yale ambayo yanahitaji kupelekwa mahakamani, wanasheria watapatikana kwa ajili ya kutoa huduma bila malipo na wananchi kupata haki zao mahakamani. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.